Michezo, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumatatu ya Mei Mosi 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, baada ya kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kurejea nchini, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula amesema wameondoka Morocco watu wote wakisifia Simba kwa kiwango bora walichoonyesha, na sasa nguvu zao wanaelekeza katika ligi kuu Tanzania bara, Azam Sports Federation Cup pamoja na michuano ya African Super Cup ambao Simba ndio wawakilishi pekee wa Afrika Mashariki katika michuano hiyo. Simba inaelekea mkoani Lindi kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Namungo utakaopigwa uwanja wa Majaliwa Jumatano ya Mei 3, kisha wataelekea Mtwara kucheza nusu fainali ya Azam Sports Federation dhidi ya Azam FC Jumamosi ya Mei 6 katika dimba la Nangwanda Sijaona. Wawakilishi wa Tanzania waliosalia katika michuano ya CAF, klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo imetinga nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kutoka sare bila kufungana na Rivers United ya Nigeria katika mchezo wa pili wa robo fainali. Yanga imefuzu hatua hiyo kwa ushindi wa jumla wa magoli 2-0 baada ya kushinda mchezo wa kwanza magoli 2-0 nchini Nigeria. Na sasa Yanga itacheza dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini katika hatua ya nusu fainali baada ya Marumo Gallants kuwatoa Pyramids kwa jumla ya ushindi wa magoli 2-1. Na mchezo wa kwanza wa nusu fainali Yanga itaanzia nyumbani katika dimba la Mkapa Mei 10 mwaka huu. Na sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza Marco Reus alisaini mkataba mpya na Borussia Dortmund akiwa na umri gani? Na jibu ni Marco Reus amesaini mkataba na Borussia Dortmund akiwa na miaka 33. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Facebook na Instagram ni pamoja na Ashraf Hamisi, Jose Maro na Emmanuel Chusi. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza kuna raundi ngapi katika pambano la ngumi za kulipwa, yani professional boxing? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani wa Qatar amewasilisha ombi lake la mwisho la kutaka kuinunua klabu ya Manchester United ambayo ni zaidi ya pound bilioni 5 sawa na shilingi za Tanzania zaidi ya trilioni 14 na bilioni 780. Mbali na kununua klabu, zabuni hiyo pia inajumuisha mpango wa kuwekeza kiasi kikubwa zaidi cha mtaji wa ziada na uwekezaji wa miundombinu ya klabu hiyo pamoja na ahadi ya kulipa madeni yote ya sasa. Uamuzi wa mwisho sasa umebaki kwa wamiliki wa klabu hiyo, familia ya Glazer, ambao nao siku chache zilizopita walidai kuwa na matumaini ya kuendelea kusalia na umiliki wa klabu hiyo. Na nyota wa Manchester City Erling Braut Haaland alifunga goli moja katika ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Fulham na kufikisha magoli 50 aliyofunga kwenye mashindano yote msimu huu. Haaland pia amefikisha magoli 34 ya ligi baada ya michezo 32 tu na kufikia rekodi ya kufunga magoli mengi zaidi katika ligi kuu ya England katika msimu mmoja, sawa na Andy Cole aliyefunga magoli 34 msimu wa mwaka 93 na 94 na Alan Shearer aliyefunga magoli 34 msimu wa mwaka 94 na 95, lakini wao walifikisha magoli katika michezo 42. Ligi hiyo itaendelea usiku wa leo kwa mchezo mmoja ambapo Leicester City watakuwa nyumbani dhidi ya Everton. Kwenye touchline leo tunaangalia baada ya klabu ya Yanga kufuzu nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na sasa kuwakabili Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini.
Baada ya Yanga kufika nusu fainali kwa mara ya kwanza kwenye kombe la CAF Confederation Cup tokea liitwa hivyo mwaka 2004, sasa watakutana na Marumo Gallants kutoka Afrika ya Kusini, ambao kwenye msimamo wa Afrika ya Kusini iko ya tatu kutoka mwisho, kwa maana nafasi ya 14 kati ya timu 16. Lakini kwenye kombe la shirikisho ilimaliza wa kwanza kwenye kundi A ikiwa na alama zake 13, tofauti ya alama moja na USM Alger, lakini yenyewe ndio timu ambayo imefunga magoli mengi sana kuliko timu yote kwenye hatua ya makundi mpaka kufikia hivi kwenye hatua ya makundi ya CAF Confederation, na imekuwa kama timu ya pili hivi kuruhusu goli nyingi sana, goli 10 wamefungana hapa kama timu 4. Kwa hiyo ina ubora sana wa kufunga, lakini madhaifu yake ni kwamba wanaruhusu sana kufungwa. Ni mara ya kwanza na wao wanatinga nusu finali dhidi ya Yanga, na Yanga pia ni mara ya kwanza. Kwa wote ni wageni, watakutana kwa mara ya kwanza. Tunasubiri kuona mchezo ambao utakuwa kusisimua kweli kweli, kila mtu akitaka kuondoa kamba mguuni. Kila laheri Yanga kwenye michezo ya kimataifa.
Na kwa leo tuliyokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.